Katika maisha ambayo tunaishi, basi nikwambie kila mtu ana safari yake. Hata mimi pia ukiniuliza, nami pia na ya kwangu, nawe pia una ya kwako. Lakini tunawashukuru sana wale ambao wanashare nasi haya ambayo wameyapitia katika safari yao ya maisha, na kusudi kubwa basi nili nasi tujifunze kupitia wao. Tunaye ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa John, ambaye kwa moyo wake wa dhati ameshare nasi haya katika safari yake ya maisha ili tujifunze kupitia yeye. John anatueleza haya katika safari yake ya maisha. John anasema, kwangu hii ilikuwa ni habari ya kushtua sana. Ninapewa taarifa bad boy wangu amepatwa na umauti. Alilala hakuamka. Nini kilimpata? Mtu huyu aliyekuwa na afya njema, tena usiku wa kuamkia siku ile tulikuwa naye. Tulipata muda wa kufurahi pamoja. Mengi tulizungumza. Aliniambia mipango yake mingi, na nikamwambia kwa sababu mimi sasa hivi naenda kuanza maisha yangu mapya, hebu niweke mambo yangu vizuri na niingie kwenye ndoa kwa amani. Sitapenda tukutane mara kwa mara. Aliniambia anachojua mimi, wewe ni mwanamke nayekupenda na najua hata unanipenda pia. Uliye naye hawezi akakupa anachokupa mimi. Naamini utanihitaji katika safari yako ya maisha. Tuliachana hivyo na tukiwa tunacheka pamoja. Lakini leo naambiwa huyu mtu hayupo tena duniani. John anasema basi simu ya Peter nilipokea nikiwa na hofu sana kwa sababu ya taarifa ya msiba. Aliniambia kuna nini mpenzi wangu? Nikamwambia hivi sasa hivi nimetoka kupokea habari ya kushtua sana moyo wangu. Akaniambia ni nini? John anasema nikamwambia Peter, rafiki yangu amefariki. Peter akaniambia pole sana. Alikuwa anaumwa? Nikamwambia hapana, alikuwa haumwi. Akaniambia amepatwa na nini? Nikamwambia nami nimepewa taarifa hii sasa hivi. Hakuwa na shida yoyote, alikuwa mzima wa afya. Peter akaniambia huenda labda alikuwa na matatizo, hakushare nanyi. Watu wanatembea lakini wana matatizo, wao ndo wanajua kama wana matatizo, lakini sio rahisi mtu mwingine kujua. Nakumbuka nilimwambia Peter hapana, ningekuwa simjui mtu huyu labda, lakini namfahamu vizuri, hakuwa na shida yoyote, na isitoshe tulionana siku si nyingi hapa. Nakumbuka Peter alinipa pole. Akaniambia najua unavyojisikia bibi wangu, kumpoteza mtu muhimu inauma sana. Basi niambie chochote ambacho kitahitajika katika kumuenzi rafiki yako, ndugu yako, usisite kuniambia. Nakumbuka nikamwambia mpenzi wangu sawa, ngoja niende nikaone nini kinachoendelea. Kwa hiyo Peter alinipa pole kama watu wengine walivyosikia habari ya rafiki yangu kufariki walivyonipa pole. Ndio. Nilimweleza rafiki yangu Amanda, ambaye ni kazini yangu, kuhusu msiba mzito niliopata. Nakumbuka Amanda aliniambia, Joan, kila mtu ana safari yake hapa duniani. Safari yake mwisho wake umekuwa hivyo. Yeye amelala hajaamka. Mwingine inakuwa hivi. Ni kumshukuru tu Mungu kwa kila jambo. Kwani ulikuwa unaendelea na mahusiano na huyu kaka? Nakumbuka nikamwambia Amanda, hapana, hapana, mbona ni siku nyingi sana tuliachana. Akasema basi Mungu amemchukua kwa wakati wake, mwache apumzike. Ni pole za namna hiyo. Sawa. Joan anasema nami nilikuwa ni mmoja kati ya wale ambao walishiriki msiba, tena msiba ulionigusa sana moyo. Lakini ndo hivyo, tunabaki kusema ni mapenzi ya Mungu na tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ndio. Joan anasema baada ya kumaliza mambo ya msiba, kumbuka nami nilikuwa na ratiba ambazo ziko mbele yangu. Mimi ninaenda kuanza vikao. Vikao kwa ajili ya kitchen party, kwa ajili ya send off, lakini moja kwa moja pia vikao kwa upande wa mwenzangu vinafanyika pia, mwisho wa siku tufunge ndoa. Nakumbuka majira haya vikao vilianza, pilika pilika za hapa na pale ziliendelea kufanyika, mpenzi wangu akizidi kunitia moyo kwa namna moja ama nyingine. Lakini mpenzi wangu Peter pia alipata safari ya kutoka nje ya Tanzania. Tuliagana vyema japo hatukupata nafasi ya kuonana, na akaniambia najua hiki ni kipindi ambacho mambo ni mengi sana, lakini naamini tutapata muda wa kutulia pale tutakapokuwa tumekamilisha hili zoezi Yaani tutakapofunga ndoa, aliniambia tutaenda nchi fulani tukapumzike na tutapata muda wa kupumzika wa kutosha. Nikamwambia sawa. Mengi tulishia pamoja, mimi pamoja na mchumba wangu ambaye siku si nyingi anakuwa mume wangu. Joan anasema niseme nini zaidi ya kumshukuru Mungu kwa kila hatua. Ilifika hatua msimu wa kitchen party ukafika na familia yangu akalibeba jambo hili na tukafanya shughuli hii muhimu kabisa. Tukafika kwa upande wa send off, hali kadhalika shughuli ikafanyika na mpenzi wangu ambaye ni mume wangu mtarajiwa Peter alikuwa amekwisha kurejea hapa nchini. Kama tunavyofahamu shughuli za send off, basi na mwenza wako pia naye kuna muda itabidi umtafute ukumbini. Watu wamuone. Watu walikuwa na shauku ya kumuona anaolewa na nani. Wengine wanahisi labda anaolewa na mzee sijui nini, kila mmoja anasema lake. Lakini muda wa kwenda kumsearch, kumtafuta Lazizi wangu na msimamisha mwanaume mmoja mmoja mweusi, yani mtu mmoja wa maana kabisa. Watu wow, wow jamani, kumbe ndo mume wake. Hey, kumbe ndo mume wake. Hakika ilikuwa nzuri. Basi tulikamilisha shughuli hii ya send off, nami nikapata zawadi nyingi sana. Ilipendeza sana. Basi zoezi ambalo lilikuwa limebaki mbele yetu ni ndoa kufungwa. Sasa hii zoezi la ndoa kufungwa ni kwa upande wa mume wangu. Ndoa mwanaume ndo anaibeba zaidi. Na wao walivyopendekeza mama mtu, yani mama wa Peter, mama mkwe wangu, alisema anataka kwanza ndoa itafungwa hapa hapa Dar es Salaam. Kwa ndoa inafungwa hapa. Na ilikuwa hakuna mambo ya kwenda church. Ndoa tuliifunga katika moja ya fukwe hapa jijini Dar es Salaam, kwenye hoteli moja ambapo kulikuwa kuna mazingira mazuri kabisa yametengenezwa hapo. Kwa hiyo zoezi la ufungaji wa ndoa lilifanyika hapa na shughuli nzima ilikamilika na kila kitu kilienda vizuri. Joan anasema, ninamshukuru Mungu kwa sababu mimi sasa ni mke rasmi wa mtu. Mkononi mwangu na pete mbili, na pete ya uchumba na pete ya ndoa, tena pete za thamani kubwa. Familia yangu wana furaha sana kwa ajili ya hii hatua ambayo nimeipiga. Hakika kila mmoja ana furaha. Na ukumbuka usiku huu, usiku wa kipekee sana kwangu. Tumeshakamilisha na sasa ni muda wa kubebana, bibi harusi na bwana harusi, na nyinyi mtaenda kupumzika. Na maanisha sasa tunaenda kuanza safari yetu ya honeymoon na maisha yetu ya ndoa ndo rasmi yanakuwa yameanzia hapo. Kwa tulivyoongea mimi pamoja na mpenzi wangu, kwanza honeymoon yetu hatutaifanya hapa katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa tayari katika ile nchi ambayo tulikuwa tunatamani twende pamoja. Na hata mpenzi wangu Peter alisema, nafikiri tutakaa huko wiki mbili, tupumzike tu. Nataka tu niwe na wewe muda wote. Na hata mimi pia ndio ilikuwa shauku yangu kwa mume wangu. Tumeagwa pale na moja kwa moja tukawa tunaelekea kupumzika. Tunapumzika katika hoteli moja ambayo hapo tutapumzika na safari yetu itaanzia hapo. Kwa lazima tupumzike kwanza hapo na safari yetu itaanza. Naamini nikizungumza hivyo unakuwa unanielewa. Honeymoon hatuifanyi hapa, lakini tutapumzika na kuanza safari. Joan anasema tumefika room. Tumefika room. Nazungumza na mwanamke yeyote ambaye ndo amefunga ndoa na rasmi sasa anaona huyu ni mume, sasa tunaenda honeymoon. Shauku uliokuwa nayo na mwenzio, mzungumze, mpige story, mcheke, mfurahi na mengine mengi. Joan anasema nimefika, gauni niliyokuwa nimevaa ilikuwa inanibana kidogo, maana nilikuwa na magauni kadhaa ya kubadilisha. Hii ya mwisho pia na yenyewe ilikuwa inanibana bana. Kwa hiyo nikamwambia basi baby ungenifungua igauni. Akaniambia sawa. Joan anasema kati Peter anafungua ile gauni, akananiambia sijisikii vizuri. Sijisikii vizuri. Joan anasema nikamwambia ni kwa sababu tumekuwa na pilika nyingi toka palipopambazuka, ni lazima utakuwa umechoka.
Akasema nahisi hivyo. Toka muda nahisi kichwa kinauma sana. Nikamwambia pole. Alinifungua nguo. Nilipogeuka nikamwona kama ni mtu ana sweti sana. Yaani tunatazamana hivi. Nikamwambia bebe, mbona una sweti sana? Akasema sijisikii vizuri. Joan anasema nikamshika, nikafeel mwili wake una joto sana, una joto sana. Nikamwambia unajua utakuwa una homa. Mbona mwili wako wa joto sana? Akaniambia sijisikii vizuri. Joan anasema nikamsogeza na kumweka kwenye kochi hapa kwenye rumu ambayo ndo tutapumzika. Nikamwambia ni nini? Akaniambia nahisi kuishiwa nguvu. Mpigie simu mama. Joan anasema basi sikuwa na la kufanya kwa sababu nilimuona namna anavyosweti. Huenda ni uchovu au labda kuna homa ilikuwa mwilini na vile kusimama, sio kupiga picha, labda kumemfanya hali imechange kidogo. Lakini nilichukua simu na moja kwa moja kumpigia mama mkwe. Nikamwambia mama, Peter ajisikie vizuri. Akaniambia kwa nini? Nini kimetokea? Nikamwambia ana sweti sana, nahisi kama ana homa. Basi mama akasema nakuja hapo sasa hivi. Joan anasema haukupita muda mrefu mama mkwe akawa amekuja. Mama mkwe alipokuja akasogea kwa mwanae na kumkumbatia, akamuuliza unajisikiaje? Peter akamwambia mama yake, mama, nilihisi joto kali sana. Kichwa kimeanza kuniuma muda, ila ilibidi nijikaze, sikuwa na namna nyingine. Basi nakumbuka mama yake akamwambia, usijali mwanangu, umekuwa na mizunguko sana, umechoka, utapata muda wa kupumzika. Lakini Peter akamwambia mama yake, mama, sijisikii vizuri. Mama yake akamwambia ni vyema tuondoke sasa twende hospitali, ni muhimu twende hospitali. Nikawa ni mtu ambaye lazima nijali kuhusu hali ya mume wangu. Kwa nini sasa itokee hivi katika siku kama hii jamani? Kwa nini mwenzangu aumwe? Sikujisikia vizuri. Nikabaki tu nikimwambia, baby, utakaa sawa, utakaa sawa, utapona. Ni kwa sababu tumekuwa na pilika pilika nyingi, unaona, na umetoka hivyo safari, umechoka, mambo yamekuwa mengi. Kila kitu kitakaa sawa. Tulimchukua na moja kwa moja kumpeleka hospitali. Tumempeleka hospitali, wakasema apumzishwe. Basi mimi nipo hapo. Nikamwambia mama, siku haijawa nzuri sana. Jua limezama na furaha, lakini usiku wetu haujawa mzuri sana. Mama akaniambia kila kitu kitakaa sawa. Mtazame mwenzako kwanza afya yake, na mtapata muda mzuri sana wa honeymoon yenu, wala usijali. Nikamwambia sasa mama, angalia sasa inakuwaje? Akaniambia relax, kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Nikamwambia sawa, na hata nilizungumza na baba akanitia moyo, akasema mwangalie mwenzako kwanza na kila kitu kitakuwa sawa. Basi nataka nikwambie akili zangu namna ambavyo nilikuwa nawaza, itakuwa ni kuchoka, itakuwa ni homa, atakuwa tu ajisikii vizuri tu, atakaa sawa tu baada ya siku mbili, lakini ilikuwa tofauti. Ilikuwa tofauti. Joan anasema vipimo, alipimwa mpenzi wangu, ikaonekana ana typhoid, ikaonekana sijui ana vidonda vya tumbo, sijui hali kwa wakati, ikaonekana sijui ana homa. Kwa hiyo akalazwa hapo hospitali wiki mbili. Kumbuka safari yetu ya kwenda honeymoon tuliokuwa tumepanga tutaenda kukaa wiki mbili. Ndoto nilizokuwa nazo za kwenda katika ile nchi ambayo nilisema nilikuwa na ndoto kuifika siku moja, zikayeyuka katika siku hizi ambazo nilibaki nikimuuguza mume wangu. Yupo kitandani, niko pamoja naye pembeni, na mama mkwe yupo, na ndugu wachache ambao walipata ruhusa kuja kumuona walikuja na kututia moyo. Nakumbuka maneno ambayo alikuwa akiniambia Peter, nisamee, nisamee sana. Namwambia, kwa nini baby unaniomba msamaha? Kwa nini unaniomba msamaha? Na kati ni kitu kingeweza hata kunitokea mimi, na naamini ungekuwa upande wangu kuhakikisha nakuwa sawa. Usijali sana baby kuhusu honeymoon kutokufanyika. Wewe tayari ni mume wangu na mimi ni mke wako, na tuko hapa pamoja, wala usipate shida. Alibaki akiniambia, nilitamani kukupa furaha yako ya kukupeleka katika nchi ambayo ulitamani na unajua kila kitu niliweka sawa. Nisamehe. Nisamehe sana. Basi sikuwa na la kusema zaidi zaidi, nakumbuka ni kumtia moyo mpenzi wangu. Siku zake zilivyozidi kusogea na akazidi kutengamaa, wakatoa ruhusa arudi nyumbani. Mama mkwe alikuwa sambamba pamoja nami akinipa maelekezo mengi mengi tu. Mama mkwe ni mama mwenye mishimishi, ana mipango mipango mingi, maelekezo mengi, na mimi niliamua kutulia na kumsikiliza. Akasema, sasa unamuona mwenzio anaumwa, siwezi kuwaruhusu kwamba muende mkakae wenyewe nyumbani kwake, itabidi mkae kwanza kwangu mpaka nitakapoona mpo sawa na nitawaruhusu. Mimi nilimwambia mama mkwe sawa, na kweli Joan anasema kwa hiyo hatua yetu ya kwanza mi pamoja na mwenzangu ilikuwa ni kutoka hospitali na moja kwa moja kwenda kwa mama mkwe. Kwa tutaanza kukaa hapa kwanza kwa mama mkwe, na mume wangu atakapotengamaa zaidi tutarejea kwenye makazi yake na ndiko hapo tutaanza maisha yetu ya ndoa. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Joan. Joan anasema, mimi ni msichana, mimi ni dada ambaye na feel furaha ndani yangu, maana nimetimiza kile ambacho moyo wangu ulitamani siku moja mimi kama mwanamke nikitimize. Nimempata mwanaume wa maisha yangu na ndio huyu hapa ni mume wangu. Nazidi kumtazama, nazidi kumhudumia ili akae sawa. Tuko pamoja hapa. Na kwa sababu ya shida za kiafya zinazomsumbua, tumekuwa tukipiga story, tukikiss, tukahug na tumekuwa tunaishia hapo. Basi tulivyofika hapa kwa mama, siku kusogea, mume wangu alikaa sawa. Nilimwambia ni sawa kuwa hapa, lakini kumbuka tunahitaji pia faragha yetu sisi pia. Maana naona kama hapa hatuna uhuru sisi kama sisi. Kwa nini nasema hivyo? Nakwambia mama mkwe anakuja chumbani kwa mtoto wake, anaongea naye mpaka analala na usingizi pembezoni mwa kitanda cha mwanaye. Na kati sasa hivi mume wangu hata umwi sana. Najiuliza, hivi mama mkwe jamani, si atuache jamani, yani sina hata uhuru. Kwa sasa hapa namwambia mume wangu tupate muda tuondoke, twende tukaishi maisha yetu, tukapike chakula chetu, tupate muda wa kupumzika pamoja sisi kama wanandoa. Sio hapa ambako mama muda wote tu yani anatufuatafuata tu. Nakumbuka nilimwambia pia swala hili Amanda. Amanda akasema wako wa mama ambao watoto wao wakiumwa na wao wanaumwa. Kwa hiyo una nafasi ya kumpa mama mkwe nafasi kwa mtoto wake, amwangalie, atakaa sawa, utapata naye muda. We una shauku kiasi gani? Nikamwambia na shauku, kwa nini sio na shauku bwana? Nataka tuishi maisha yetu. Aliniambia mambo mengine ni uvumilivu, usionyeshe kuchukizwa ukiona mama mkwe anampenda kijana wake. Hapana, hatufanyi hivyo. Ndio. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Joan. Joan anasema hii ni safari yangu ya maisha. Mimi Joan nimepitia mengi, nimepitia. Haya ni muhimu unayoshare na wewe. Natamani kwa kila hatua usikie, ujifunze haya kutoka kwangu ambayo naamini yatakutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Ndio. Basi nikushukuru sana. Yes, endelea kusikiliza Jahazi HD.
Jahazi High Definition 96.1 Clouds FM Tanga.
Star wa mchezo uliyejiajiri, usikubali star yako ififie, kwani mafanikio hayaji kwa miujiza, yanatengenezwa na maamuzi yako ya kuwajibika kwa kuwasilisha michango yako ya kila mwezi NSSF, ambapo star yako itang'aa kwa kunufaika na mafao mbalimbali yakiwemo pensheni ya uzee, matibabu, uzazi na mengine. Wajibika, paka rangi star yako ya maisha.